Uzoefu mpya ambao mtu unaupata kadri unavyokuwa.
Siku ya kwanza nilivyoitwa baba, kwanza upendo ulianza kuinuka ndani yangu.
Nilikuwa naona tu watu wanapata watoto lakini sijui wana feel vipi, lakini siku hiyo nilifeel kitu ambacho ni tofauti sana katika maisha yangu.
Kuwa baba haishii tu kwenye biological kids wako, lazima ujiongeze kuona jamii ili hao wanaokuita baba wakuone kweli unastahili kuwa baba katika maana ya mafunzo wanayoyapata kwako.
Shule zetu sisi tulianza kuzipata unakuta darasa kwanza miaka 8, hujui kusoma, hujui kuandika mpaka una umri huo unaanza kwenda, tunaita shule ya vidudu enzi hizo. Kwa hiyo nilivyoitwa baba nikaanza kufikiria kwamba ni wakati sasa wa kwanza kumfikiria mtoto wangu ni shule ipi atasoma.
Kwa hiyo mimi nikifika, kitu cha kwanza kila mtu ananipa homework yake, naangalia diary, tunafanya, yao lazima wafanye, alafu baadaye ndio tunaanza kurekebishana. Zile topic alizofundishwa lazima mimi niwafundishe. Kwa hiyo always mimi ndio mwalimu wao.
Kwanza watoto akizaliwa huwa jina la kwanza nalokuja kichwani kwao ni baba baba kabla ya jina jingine lolote. Mke wangu alikuwa anaona wivu sana kwa sababu nilianza kuitwa mimi wa kwanza baba baba, yaani akiona mtu yote baba baba.
Kwanza nikifika nyumbani watoto wanavyoni hug baba baba, wananipokea, huwa nafurahi sana.
Hata niko baa na kunywa, lakini na mimi najifanya kama vile ngoja niwahi nyumbani, naona jamaa Junior ukuta anatamani kuniona, basi faster faster napiga moja afu nawahi nyumbani.
Waga hata kama no matter what kind of stress I'm under pressure, once I see him, yani waga tu, it's a bright day. Hata kama it's a dark day, it's a bright day.
Kati ya vitu vyote ambavyo hatufundishwi shule au chuoni ni kuwa mzazi. Unajifunza kwa kufanya. Utafanya makosa, lakini baadaye utakuja kugundua kwamba ili kitu kiende sawa sawa, natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi.
Moja ya maisha ya mtoto wangu wakati alipozaliwa hospitali, I think alikuwa na kama siku 5 au 7, alikuwa kwenye incubator pale hospitali. Umeme ukakatika. Umeme ulipokatika, unajua incubator temperature inapanda. Kwa hiyo temperature ilipokuwa inapanda, mimi nikawa nimekaa pembeni natizama. Nilikuwa naangalia reaction ya mtoto. Baada ya kama dakika 2 generator haijawaka, temperature ikaenda juu sana. Nikaenda nikafunua incubator nikamtoa mtoto. Actually ni against sheria za hospitali, nikamchukua mtoto nikafanya style moja inaitwa kangaroo, ambayo ukimweka mtoto kwenye kifua chako anapata heat ya normal ambayo ni kama vile yuko kwenye womb ya mama. I was very proud kwa sababu nilifanya hivyo.
Kama baba nakifanya moment ambayo nafurahi ambapo usiku mtoto akiamka. Mtoto akiamka sipendi kumsumbua mama. Kama baba huwa napenda kuwa naye karibu na hakikishe kwamba hana shida gani. Kama atakuwa na shida labda amejisaidia, basi huwa na nafasi ya kumbadilisha.
Kuwa baba ni zawadi kubwa sana, lakini pia ni jukumu kubwa sana.
Kuwa baba inamaanisha tayari ushaanza kuwa na maamuzi makubwa, au kuna watu nyuma ambao wanakuangalia wewe katika kila kitu unachokifanya.
Extra curriculum lazima wapate. Na hizi extra curriculum like football, swimming. Watoto wangu wako kwenye hizi academy.
Pride is an understatement. It's Christmas every day for me.
Everybody can be a father, but only the best man can be a dad. Are you there for your child? Happy Father's Day to all the fathers in the world.